Ambacho kilinichochea sana kuanza hii ufugaji, niliona kama ni kazi ambayo ilikuwa haina watu wengi sana. Mimi ni mtu napenda vitu vya kunichallenge kidogo, na tena niliona ni kazi ambayo haikuwa na watu wengi pia, so nikaona nianzishe kitu ambacho hakina watu wengi. Wakati nilifika kwa mambo za marketing ya hii kuku hapa mjini Bungoma, nikagundua kwamba watu wanapenda kuku, watu wanapenda nyama ya kuku, na pia marketing hiyo ilinichochea sana kufuga hizi kuku kwa sababu sikuwa nakosa mahali pa kuziuza. Haya, kitu kingine pia ambacho kilinichochea sana kufuga hii kuku, niligundua haina kazi nyingi sana, haswa kama hauna kazi zingine ambazo unafanya, uko tu nyumbani na hauna chochote ambacho unajishughulisha nacho. Ilinichochea sana kushikilia hii kazi nikielewa kwamba ni kazi ambayo inataka attention nyingi sana. So hiyo ndio kitu ambacho kilinichochea kufuga hii. So wakati nilianza kufuga hizi kuku, nilikuwa na chumba kidogo tu ambacho nilikuwa nimetengeneza kuanzisha duka. Lakini kwa sababu mahali tulikuwa tunaishi watu hawakuwa wengi wa kuweka hiyo biashara, ikawa na nyumba yangu ilikuwa inakaa tu bure. Hapo ndipo rafiki nilimtembelea akanifundisha hii kazi, akaniambia niweke tu kuku 50 ambazo zilikuwa zinatosha hicho chumba. So wakati niliweka hizo kuku 50 zikawa zimefanya vizuri hadi zikanipa pesa yenye hata sikuwa natarajia kupata mahali kama hapo. Hapo ndio ndipo nilianza kufikiria naweza kupanua hadi niongeze chumba kingine cha kuongeza kuku, na nikawa na expand hivyo. So kila mwaka huwa na expand nikiongeza, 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 lakini mwanzo nilianza na kuku 50 hadi kufikia wakati huu niko na kuku 600. Sasa nilikuwa nimejenga nyumba za kupangisha watu na hata watu tayari walikuwa wako ndani. Na vile nimeeleza kwamba nilianza kuweka kuku kwa nyumba ambayo ilikuwa iwe duka la kuuza vitu vya kawaida. So wakati nilianza kupata pesa nzuri pale kwa kale kachumba kadogo na kuku 50, ilini challenge kuona kwamba mbona wapangaji wananipa pesa kidogo kuliko kuku ambazo zilikuwa zinanipa pesa mingi kama mara mbili ya rent ambayo nilikuwa napewa. So kuanzia hapo nikatoa wapangaji na nikaanza kuweka kuku. Hadi wa leo wapangaji wote niliwatoa na nikabaki na kuku ndani.
Pengine ukilinganisha biashara ya kupangisha na sasa biashara ya kuku, unahisi ni biashara gani ambayo inaingiza mtaji mkubwa?
Kuku inaingisha mtaji. Kuku inaingisha mtaji kabisa, naweza sema sasa hata ni more than 100%. Kulingana na experience sasa yenye nimekuwa nayo, kuku inaingisha sana kuliko rental houses. Singeanza biashara za kuku za mayai kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ninatembelea wakulima. Mimi ni mtu ambaye ninapenda mambo ya ukulima sana. Sasa nilikuwa natembelea wakulima, ninaona vile wanavyokaa. Na wakati nilikuja kuangalia setting ya nyumba zangu, niliona nyumba zangu haziwezi fuga kuku za mayai. Kwa sababu kuku za mayai zinataka kukaa mahali pa juu, kurukaruka na vitu kama hivyo. Na kwa sababu vile nimewaelezea, hizi nyumba zilikuwa tu za wateja wa kukaa, tenants. Na nikaona nikianza kugonga, nikiweka mbao na nini na nini, hazitakaa vizuri, kwa sababu inaweza fika mahali ningetaka kubomoa na nitakuwa naharibu nyumba. Lakini nikiangalia wakati kwa naenda kusoma mambo za kuku za nyama, niligundua kwamba kuku za nyama zinahitaji tu kukaa chini vile hizi zimekaa. Hazihitaji mambo mengi, hazihitaji kupigiwa, kutengenezewa vinyumba vingine na nini. Sasa nikaamua wacha nikae na hizi, kwa sababu hizi nyumba za rental huenda hapo mbeleni nitapata mahali pengine niende nizijenge na hizi tena nirudishe tenants ndani. Sasa kwa sababu ya hiyo sikuweka za mayai, lakini ningepata nafasi nyingine kubwa, ningependa kuweka za mayai. Ni nafasi pia nimeona ni kama inaniba. Okay, kifaranga ikiingia, requirements yake ya kwanza tuko na special vitamins ambazo ziko na hiyo glucose ambayo iko kwa maduka yetu ya Agrovet.
Hizo huwa tunaziwekea kwa maji pamoja na antibiotic yake, na tuko na kitu inaitwa liquid paraffin. Hiyo ni ya kusaidia kwa sababu ya digestion. Kumbuka ni kifaranga kimekuja kama hakijakula chochote, ndio kimeanza kukula hapo, kukunywa hapo. So huwa tunachanganya hizo vitu ili kukisaidia kukua strong, ili chakula yake pia idigest. So huwa tunahitaji hizo vitu vitatu, kwa sababu nikianza hizi biashara customers walikuwa wanaenda Kakamega, Busia, Siaya kutafuta hizo kuku. Na wakati niligundua hiyo, nikaona kwa nini watu wanaenda mbali na sisi tuko hapa, tunaweza fuga hizi kuku. Na mimi vile nimesema rooms zangu hizi tatu, niliona hata hazikuwa zinatosha, haziwezi tosha watu wote. Na tukashikana pia na marafiki wengine tukasaidiana, na huwa tuko na networking ya wakulima. Sasa huwa tunasaidiana kuhakikisha tunaridhisha customers wetu wa hapa Bungoma ili wasiende kwa kaunti zingine kwa wakienda kutafuta kuku huko, na sisi tuko wakulima hapa tunaweza fanya hii kazi. Sasa hivyo ndo sababu huwa tunafanya in stages. Yeah, tunafaa wakimaliza hii stage, next week watapata stage nyingine iko tayari, hivyo hivyo ili tusiwapoteze waende mbali. Yeah, umri wa kuku ya broiler kuingia sokoni ni 5 weeks. Yeah, ikifika 5 weeks kuku iko tayari kuingia sokoni. Nisaidia. Project imenisaidia hata kama maybe nina complain kidogo, nasema niko na nyumba chache, ningetamani nikuwe na nyumba kubwa hata kuliko hizi. Kwa sababu hizi nyumba chache peke yake zimenipa faida, kwa sababu niko na watoto shule nasomesha, niko na mashamba yale ambayo tunaenda tunalima, tuko na wazazi ambao tunaangalia na mambo mengine, mahitaji mengine yote. Nimeona hii shamba ikiwa na faida kubwa sana ya kuniwezesha kufanya hayo mambo yote. Ya pamoja pia na kuweza kuexpand biashara zingine ambazo ziko nje ya hii kuku. Changamoto ya kwanza ni pesa ya kuanzisha hii biashara. Hiyo ni changamoto kubwa sana. Vile umesikia nikikwambia nilianza na shilingi 50,000. 50,000 kwa mtu wa kawaida huwezi amka tu na upate shilingi 50,000. Lazima utatafuta hapa na pale, utake kukopa, ujiulize, nikikopa itanirudishia kweli? Maswali kama hayo utajiuliza. Lakini ukiwa mtu ni mtu mfanyi biashara, una risk, unasema wacha nifanye nione. Hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana kwangu.
Tazama.
Wamama tuko kwa era ingine tofauti saa hizi. Maisha saa hizi yamekuwa ni maisha mazito, maisha ya kusaidiana. So singe advise mama akae tu nyumbani akingojea kibiriti ama pesa ya mboga, ama singe advise hivyo. Unaona? Ninge advise kila mama ajitolee kupata mafunzo. Saa hizi tuko na social media. Watu wanajifunza hata vitu pale Facebook. Watu wanajifunza vitu Instagram, TikTok. Watu wanajifunza vitu kwa social media huko. Mambo kama hizo. Watu wanajifunza biashara ya kila aina. Si lazima afanye kuku kwa sababu nimesema anafanya kuku. Lakini vitu kama hizo, wakati unashinda umeweka bundle yako unasoma vitu ambazo hazina faida, yet kuna vitu zingine pale ziko na faida za kukufundisha kufanya biashara zingine. So ningependa sana watumie wakati kujifunza kupata skills, kufanya kutafuta pesa. Watu wanatafuta pesa kwa njia nyingi sana. So watumie hizo platforms kupata skills za kufanya biashara.